Mtazamaji wa Dream Media, ni siku nyingine tena tumekutana hapa na leo tuko hapa katika uzinduzi mkubwa wa duka la Chonjo House of Drink hapa Mafiati Mbeya mjini, na pembeni yangu niko na mkurugenzi hapa, tutazungumza mengi. Tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Emmanuel Chonjo, ni mkurugenzi wa Chonjo House of Drinks ambapo tuna maduka yetu ya kutosha tu mkoa wa Dodoma. Kwa wale wenyeji wa Dodoma wanaifahamu Chonjo House of Drinks Area D, Chonjo House of Drinks by Road na Chonjo House of Drinks zote tatu zilizoko pale Sango. Kwa hiyo kwa Dodoma tulikuwa tumefanya kazi ya kutosha, na kwa sasa tumeingia jijini Mbeya na tunatumaini Mungu akisaidia na penyewe tutawapatia huduma iliyotukuka.
Tuzungumze kidogo historia fupi ya Chonjo House of Drink.
Kama nilivyosema hapo awali, Chonjo House of Drinks sisi tulianzia biashara zetu Dodoma, tulianza taratibu, lakini tumekuwa taratibu pale Dodoma, na sasa baada ya kutoa huduma iliyotukuka kwa mkoa wa Dodoma na kuhakikisha kwamba kiu ya kusambaza vinywaji kwa mkoa wa Dodoma imetimilika, sasa tumeamua sasa na kuingia kwa jiji la Mbeya kuhakikisha kiu ile ile walioko nao wana Mbeya na yenyewe tumeitimiza.
Na kwa ufupi tu, kwa nini umeamua sasa kuja kuwekeza Mbeya?
Kwa nini Mbeya? Mbeya ni mji wa kimkakati. Mbeya ni mji wa kimkakati kwa maana ya ni mji ambao una kila kitu. Ukizungumzia mji wa Mbeya ni mji ambao una zile fursa zote za kibiashara. Ukizungumzia madini tuna Chunya, ukizungumzia kilimo varieties of agricultural activities kuanzia viazi, miti, kilimo cha mpunga. Kwa hiyo Mbeya imejitosheleza kwenye sekta ya kilimo, lakini ukizungumzia kuhusiana na uchumi wa kikodi kwa maana ya borders, tuna ya Kyela na tuna ya Tunduma. Sijui kama umenielewa. Kwa nini Mbeya? Kwa sababu Mbeya mimi kama mwekezaji nimeona ni mji wa kimkakati na ni mji ambao ukiwekeza au ni mji ambao ukiweka pesa yako ina maana lazima utakulipa kwa namna moja au nyingine.
Okay, unawaambia nini wakazi wa Mbeya? Leo duka limefunguliwa rasmi, naona mambo sio mabaya.
Mambo sio mabaya, nafikiri kama unavyoona watu ni wengi na watu wana kiu. Sasa hii ndio tulikuwa tumekuja kuikata hapa Mbeya. So nawakaribisha wakazi wote wa Mbeya. Kama unavyoona duka ni tuko vizuri kwa maana ya bidhaa zetu ni bei nzuri, umenielewa vizuri. Bidhaa tunazo za kutosha, tuna bidhaa za kila aina. Unapozungumzia Chonjo House of Drinks Mbeya ni duka ambalo ukija kama una shughuli yako, kama una kipaimara, kama una harusi, kama una event yoyote, ni duka ambalo unaweza ukamaliza kila kitu sehemu moja. Kwa maana utapata maji, utapata bia za makreti, utapata soda za makreti, utapata juisi, utapata pombe kali zilizosheheni hapa kama unavyoziona. So ni duka ambalo ukija hautakiwi kwenda kutoka Chonjo tena ukaenda sehemu nyingine. One stop center. Maana ya Chonjo House of Drinks ni nyumba ya vinywaji kweli, na tumejikamilisha kwenye hilo.
Kumeibuka wafanyabiashara wengi sasa hivi wakitengeneza vinywaji, lakini kwa wingi huo huo kumekuwa na baadhi ya vinywaji vingi vikiwa fake, hasa hizi pombe hizi kama spirits. Wewe kama umehakikishaje kwamba hapa dukani kwako kila pombe inauzwa hapa ni original?
Mimi nadhani sisi kwanza, ili uweze kuepukana na vinywaji ambavyo tunasema ni fake, si umenielewa vizuri, lazima upate vinywaji katika sosi ambazo ni sahihi. Vyanzo vyetu ambavyo tunachukua vinywaji ni vyanzo sahihi. Kama unavyotuona sisi tunachukua vinywaji moja kwa moja kwa watu wanaotengeneza. Sisi sio machinga. Hatuwezi kusema tunachukua kwa mtu wa pili au wa tatu. Sisi tunachukua vinywaji kule vinavyotoka kwenye sosi original, lakini kabla hatujachukua hivyo vinywaji pia ni lazima tuhakikishe kwamba ubora wa hivyo vinywaji, kuna namna tofauti tofauti za kukagua vinywaji. TRA sasa hivi wametuletea mfumo wao wa ETS, ni mfumo ambao ukitaka kujua kinywaji ni kipi original kipi ni fake, unaweza ukagundua kwa urahisi sana. Kwa hiyo sisi kama Chonjo House of Drinks Mbeya na Dodoma na maeneo mengine tumejihakikishia kwamba tunatoa huduma iliyotukuka kwa wateja wetu kwa kupata vinywaji hizo sehemu ambazo nimekuambia, pasi na kuwa na shortcut.
Nimeona kuna brand hapa inaitwa Heaven Sun Beautiful Wine kama sijakosea. Tunawezaje kuizungumzia hiyo kama mwekezaji mzawa?
Mimi kama mwekezaji mzawa, when comes unapozungumzia Heaven Sun Wine. Heaven Sun Wine kwanza ni kama nilivyokuambia, sio umeona duka letu tunauza vinywaji vingi. Unapozungumzia Heaven Sun Wine unazungumzia kitu cha tofauti kabisa. Ni bidhaa yetu tunaitengeneza hapa Tanzania, lakini ni bidhaa ambayo ina ubora usio na kifani.
Ni bidhaa ambayo unapoitumia ni wine inatengenezwa hapa Tanzania na inapatikana katika aina tofauti tofauti. Yaani wewe kama upende wine yenye kilavi kikali ipo, upende wine yenye sukari ipo, unapenda wine tamu pia ipo, unataka wine ya kanisani ipo. Kwa hiyo Heaven Sun wine pia ni wine ambayo inamtosheleza mteja wa kila aina, kwamba ukija unataka wine fulani, unataka kitu fulani, kitu fulani, niseme ni wine ambayo inakata kiu ya mteja. Kwa hiyo Heaven Sun wine ukiacha tu uzuri wake, lakini unapokunywa pia asubuhi unaamka uko safi kabisa, no hangover no nini. Kama mwandishi wa habari unakunywa asubuhi na wahi ofisini mapema kabisa bila kuwa na hangover, bila kuwa na changamoto yoyote.
Okay, kwa hiyo leo.